Yaani duniani hakuna mwanaume bahili, hakuna. Labda tu tunatofautiana wingi wa fedha kutoa, lakini hakuna mwanaume bahili. Bahili kwako, ila kuna wale wanaomfurahisha hawapo. Hakuna, kwa sababu ni kanuni ya kiroho. Kuna yani kwa sababu utoaji ni moyo. Kuna frequency kwenye moyo wake ikigongwa, kila kitu kimeisha. Hata kama alikuwa hana mpango, baadaye anashangaa amekuja na kokoko, amekuja na kitenge, amekuja si na nini, yani kwa sababu kuna frequency fulani imegonga pa. Yaani hakuna. Kwa mama wangu, wadada mliolewa, tafuta frequency. It's true. It's true. Hata wazazi wako tafuta frequency. Isaka alimwambia nitengenezee chakula namna ile niipendayo, si tu chakula lakini namna ile niipendayo. Kama hujaleta namna ile, ni chakula sawa, ni kizuri sawa, ila sio namna ile. Unaweza ukapika chai ya iliki ukampelekea mume wako na asinywe kwa sababu sio namna yake. Ni nzuri sawa, ila sio namna yake. Unaweza ukapika wali una jegele, una nazi, una nini, ukampelekea mume wako na asile. Kumbe yeye wali wake haweki chumvi wala haweki chochote. Kwa ni mzuri ila sio namna yake. Ila ukimletea namna yake, ile frequency inanasa pa. Tunawaambiana vijana, baba yako sio bahili, sio bahili, sio bahili kabisa. Yaani sio bahili kabisa. Ila kuna frequency baba yako anayo. Kama hiyo usipoinasa. Na kuna wengine wanasema, oh, mimi baba yangu namsaidia lakini hana shukrani. Nimemjengea nyumba, hana shukrani. Sikilize, inawezekana umemjengea nyumba nzuri, lakini kwenye maisha yake ile sio kitu kwamba anafurahia hiyo nyumba. Inawezekana yeye anafurahia baskeli kule kijijini, angepata baskeli. Umemnunulia nyumba, umemjengea nyumba ya milioni 80, ila yeye moyo wake uko kwenye baskeli. Au mwingine, mzazi mwingine, moyo wake wote anawazaga suti. Kwa ukimletea suti ikiwa na kapeni hapa, yaani ushamaliza. Kwa hata kama akiingia kwenye nyumba, anaingia kwenye nyumba vizuri yani. Sasa fikiri vile ambavyo anakubariki. Nisikilize mtu, kama Mungu atatupa nafasi wakati mwingine tutajifunza. Lakini mimi babu yangu mzaa mama ni msafi. Ni msafi kwenye vitu. Na huyu sasa nimeenda karibia miaka 98 sasa, 99. Lakini mpaka sasa ana nguvu zake. Kwa anapoenda kuoga ni lazima avae taulo jeupe. So wakati mama anaenda ameninunulia mataulo mawili meupe na vitu vingine vingine. Vitu vingine nilivyomletea vilikuwa na gharama kuliko taulo, lakini aliacha hivyo vingine vyote. Akasema huyu mjukuu wangu amekosha moyo wangu. Akaanza kwa sababu ya mataulo mawili meupe. Mpaka mama akawa na wivu, akasema mimi tu baba yangu hajawahi kunibariki namna hii, alafu wewe kwa sababu ya mataulo. Mataulo, watu wa Mungu, mataulo meupe, yani mataulo. Mungu yuko hivyo hivyo, inategemea frequency unayoenda nayo na sadaka yako. Je, ni namna ile anayoipenda ukinasa tu ile. Nataka nikueleze, yaani Mungu sio neno zuri sana, lakini unasema ndio udhaifu wake Mungu. Yaani kuna frequency ukitaka ya Mungu, yaani umemaliza Mungu. Watu wa Mungu, kama kuna milango unatamani ifunguke, jifunze kuwa mtoaji. Mtolee. Yaani mtolee. Mtolee. Kuna watumishi wengine ndio mnaona, watumishi yule amebarikiwa, mtumishi yule amefanikiwa yule. Lakini fuatilia maisha yao. Utagundua watu wanawatoa. Kuna ndugu mmoja mimi namfahamu. Anasema yule mtumishi amebarikiwa yule. Mimi nikamuuliza, tuambiane siri wapi? Akasema, unajua neema ya Mungu tu. Nikamwambia hapana, tusidanganyane, mimi si kama mtoto mdogo. Sasa kwenye biashara zake kila baada ya miezi 6, miezi 3, faida anayoipata anaenda kujenga makanisa yaliyo ambao hawezi kujenga vijijini na sehemu nyingine. Kwa hiyo hela yake anapoipata anaenda nayo Kanisa. Watu wanasalia kwenye udongo, wanasema mimi nitajenga kanisa. Yeye anaenda sasa hivi amejenga makanisa mengi huko, anajenga. Hapo unashangaa kwa nini anabarikiwa? Kumbe baraka yake amejifunza kodi yake ya mafanikio. Nisikilize mtu, kila mtu ana kodi yake, ana kama kaufunguo hivi namna Mungu anavyombariki. Yule mtu anasema oh, okay, haya makanisa hayajenga mpaka akili yani zikae sawa. Kwa yeye kila baada ya miezi mitatu anajenga kanisa. Alafu huko mjini anasema yule anabarikiwa, Mungu anambariki yule. Yes, yes. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameona nikimbariki huyu nina sehemu katika mafanikio yake ya kujenga kanisa. Sasa kwa nini leo Mungu akubariki kama anajua hana sehemu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii? Muulize jirani yako, kama Mungu hauna sehemu kwenye ujenzi wa nyumba hii, kwa nini akubariki? Hana sehemu. Lakini nachokusisitiza ni kwamba jifunze kumtolea. Watu wanatoa, watu wanabarikiwa. Yaani ni code, ni key, ni ufunguo wa ajabu sana. Wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nilichojifunza ni kwamba wale waliofanikiwa wanazidi kutoa, wanazidi kufanikiwa. Alafu wale ambao wanafikiri mimi sina hela, hawatoi, alafu wanashangaa hakuna chochote kinachoendelea. Ni mpaka pale utakapojilazimisha siku moja kutoa sadaka ya hakika, utaona mlango wako ukifunguka. Nasema utaona mlango wako ukifunguka. Na leo hii ninakuombea Mungu akufanyie kama Abraham. Unao watoto kwenye ulimwengu wa roho, unazo biashara yako, mafanikio. Mungu atakubarikia kwa sababu leo hii unakuja kukutana naye, na leo hii unamtolea sadaka, ama leo hii unaweka ahadi yako, na Bwana hata nyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mpigie Yesu makofi mengi kabisa. Pigia Yesu makofi ya shangwe kabisa. Na nataka nikwambie mama, haijalishi mahali ulipokwama, ila kuna namna ukija mbele za Mungu, Mungu atafungua mlango katika jina la Yesu. Isaka uliyemsubiri miaka mingi, Isaka atatokea kwa upesi katika jina la Yesu. Nasema Isaka atatokea kwa jina la Yesu. Nasema Isaka atatokea. Piga Yesu kwa makofi mengi kabisa.